Kisha kumaliza mtoto haja, anaichukua kitambara kile anakifua chooni. Maana yake kwamba kinyesi kile hakiingii kwenye vyanzo vya maji wala hakiingii katika mazingira mengine ya kupelekea kupata maradhi, kinakwenda kuhifadhiwa katika mashimo ya vyoo. Lakini saa hizi baada ya mtoto kujisaidia, Pampers ile unaivungavunga unaitupa tu. Mheshimiwa Sheikh anaambia zimo tele tukitembea saa hizi huko. Wakati kumbe tulitekana kwamba kinyesi kile tukisafishe kama tulivyokuwa tunafanya zamani, tukitie katika sehemu ambapo kwamba tunajua hii itakuwa ni salama, haiwezi kapelekea maradhi yoyote. Sasa hili tulione kwamba sasa limekuwa ni tatizo jamani, linaweza kuja kutupelekea athari kubwa baada ya muda mfupi tu. Kwa hiyo baada ya mtoto kujisaidia katika Pampers, basi tuiweke katika mazingira ambayo kwamba yatakuwa ni sahihi. Nadhani kwamba saa hizi katika shehia nyingi kuna haya mabaraza ya vijana ambayo kwamba yanakusanya hizi taka. Basi tuweke kwenye lile polo la taka ambao kwamba vijana akifika wanachukua na taka zile zinakwenda kumalizia katika jaa kuu. Itatusaidia kwanza, tutaondekana na maradhi, lakini pia tutakuwa na ile haiba ya mji wetu, kwa sababu Pampers ikiwa tunatupatupa tu, mwisho zile taka zinakuwa nyingi. Zitakapokuwa nyingi, maana yake kwamba tusitegemee kwa sababu ile kwamba itakuwa ndo inapendezesha mji, badala yake itakuwa inachafua nini? Mji. Hata wewe mwenyewe ukipita katika ule mji, basi utaanza kuona ni kinyaa. Lakini hukuona kwamba kipindi kile wakati tunatupa zile Pampers bila utaratibu kwamba itakuwa ni nini? Ni kinyaa. Baada ya muda sasa mji umeshachafuka, sasa ndo tunaona kwamba ni uchafu unatukera. Wakati tulikuwa bado muda tunao wa kuweza kulidhibiti hili na lisiweze kutupelekea matatizo mengine ya kiafya. Mimi niwatake wananchi wenzangu, hili tuwe mabalozi kwamba tuone katika miji yetu hakuna utupaji holela wa hizi Pampers, na tuwe tunakemeana sisi wenyewe katika shehia yetu, na wala tusikubali kumuona mmoja ndo anachafua kwa ajili wa manufaa yake, ambapo kwamba baadaye itakuja kutugharimu sote. Kwa sababu akianza kuumwa mtoto wako atakwenda na nyumba ya jirani. Kawaida maradhi ya matumbo na kipindupindu inakuwa kinaenea. Akianza mtoto wa jirani anakwenda na mwingine, hatimaye anakuja kukutia shehia nzima ama jamii nzima au nchi nzima ya Zanzibar inaingia kwenye janga la nini? La kipindupindu. Kwa hiyo tuisaidieni serikali, tuisaidie serikali kwa kubadilisha tabia zetu, kwa kuona kwamba hili tunalofanya si jambo sahihi, ni jambo ambalo kwamba litakuja kutugharimu maisha baada ya muda mfupi. Tusifikirie kwamba labda atakapokuja haya maradhi yataishia tu hivi hivi. Wako ambao kwamba watapoteza maisha, na mara nyingi sana hii yakienea si watu wawili watatu, mara nyingi sana kama itakuwa hakuna njia ambayo kwamba zilizochukuliwa kwa haraka, basi utakutia kwamba idadi ya watu wengi sana wanapoteza maisha. Sio kupoteza maisha tu, hata wewe mzazi litakugharimu, kwa sababu ndio muhimili wa nini? Wa familia. Baada ya kumshughulikia huyu huku, ama kama tulikuwa tumejikinga tangia mwanzo tukaepukana na hili, ingesaidia kwamba unaisimamia jamii, unaisimamia familia yako kwa uangalifu, Na badala yake itakuja kuwa huku unashughulikia mtoto apone, lakini huku pia na kuna wengine anahitaji matunzo na wao. Kwa hiyo nakuja kuwa ni mtu ambaye kwamba hujui wapi ushughulikie na wapi uache. Sasa ili isifikie hivyo, hili suala tulichukulieni kwa umakini.
Jina langu mimi Yusuf Matiali, ni afisa wa afya, ni mwajiriwa wa Wizara ya Afya kupitia DHMT, lakini kituo cha kazi ni Baraza la Manispaa Magharibi, ni kama afisa afya na mazingira.
Ndio. Na leo umekuja hapa katika shehia ya Mbarali Mnarani zone 8 au namba 8. Umekuja kutoa elimu ya afya ya jamii kuhusiana na masuala ya kipindupindu. Kwa hiyo watu waliokuwepo majumbani na wanataka kujua hii afya ya jamii.
Afya ya jamii ni kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji kwamba tumekuja katika shehia hii ya Mnarani katika zone namba 8. Lengo ni kutoa elimu ya afya na mazingira hasa katika hichi kipindi ambacho kwamba tunaendelea nacho ama ambacho kwamba tunatarajia kukifika katika mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Kipindi hichi tunakuwa mara sana tunakuwa tunapata zile mvua za masika, na baada ya mvua za masika tunakuwa tunapata maradhi ya matumbo na kuharisha. Kwa hiyo tulichokujia hapa ni kuwaelewesha wananchi namna kuchukua tahadhari katika kipindi hichi ambacho kwamba tunakwenda nacho, ili kuona kwamba tunakwenda katika kipindi cha mvua, zinamalizika mvua za masika, lakini hakuna maradhi ambayo kwamba yanaweza akatokea kama haya ya maradhi ya matumbo pamoja na kuharisha. Lakini elimu hii tumeitoa kupitia kwa wananchi ambao kwamba walihudhuria katika mkutano huu. Kwao wao watakuwa ni mabalozi na washajihishaji kwa wananchi ambao kwamba hawakupata fursa kufika katika mkutano huu ambao kwamba tulifanya katika shehia ya Mnarani zoni namba 8.
Ndio. Na walio wengi au vijana wengi waliokuwa majumbani hawajui hii elimu ya afya ya jamii, na wamekaa nyuma majumbani, na masheha wengi wakiwa wakilalamika, vijana wengi wakiambiwa kusaidia swala hili la usafi wa mazingira kukaa nyumbani. Je, vijana kama hawa unawashauri nini?
Vijana ninawashauri kwamba kuona suala la kutunza mazingira hasa kupitia hizi taka ngumu basi ni njia moja ya kuweza kuondosha haya maradhi ya milipuko ambayo kwamba anaweza akatokea, kwa sababu athari yake taka hizi zinaweza zikaenda mpaka katika vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji ndio tunavyovitumia kwa ajili ya kupata huduma ya maji, na vinaweza vikasababisha maradhi. Kwa hiyo ninachowashauri wananchi pamoja na kupitia hawa vijana, basi waanzishe yale mabaraza ya vijana, waone namna gani ya kuweza kuzitunza au kuzichukua hizi taka na zisiweze kuleta madhara katika mazingira ambayo kwamba tunaishi.
Na walio wengi katika jamii wanatetesi kuwa kusema hizi taka zina faida yake. Je, unaweza kutueleza faida japo mbili tatu ya
Ni kweli taka zina faida, kwa sababu wenzetu wa nchi za magharibi wanasema waste is gold, kwa msemo wa kizungu kwamba taka ni dhahabu. Na taka yote saizi duniani, kwa mfano tukiangalia hapa kwetu tu, tulikuwa tuna tatizo kubwa sana la taka hizi za plastiki zikiwemo chupa ambazo kwamba zilikuwa zimezagaa katika mitaa. Lakini baada ya kutengenezwa soko ya hizi chupa, saizi huwezi kukutia taka za chupa katika mitaa, kwa sababu kwamba wananchi wanaona kwamba pale wanapata pesa na wao wanapita katika mitaa kuweza kuzikusanya chupa zile na kwenda kuwapelekea matajiri kwa ajili ya kuweza kupata taka. Kwa hiyo ni faida moja ya taka. Lakini pia faida nyingine ya taka, basi tunaweza tukazalisha mbolea. Tunavyo vikundi ambavyo kwamba sasa vipo na vimeshapata elimu ya kuzichukua zile taka na kuweza kuzizalisha mbolea. Hiyo ni faida pia, kwamba inachukuliwa taka lakini inasarifiwa inakuwa ni mbolea ambayo kwamba itakuwa ni salama, haiwezi kusababisha makemikali katika vyakula ambavyo kwamba tunakula kama ndizi na mihogo. Kwa hiyo taka zile zimegeuzwa kutoka taka kuwa malighafi ya mbolea na kuweza kutumika katika konde zetu, katika shehia zetu na katika vijiji vyetu.
Kumalizia, ushauri wako kwa wanajamii pamoja na vijana kwa ujumla.
Ushauri wangu kwa wanajamii pamoja na vijana, kwanza nikianza kwa wanajamii kwamba tunakwenda katika mvua za masika, kwa hiyo tuchukue tahadhari ya kuweka miji yetu safi ili tuone kwamba zikimalizika mvua hatuwezi kupata maradhi ya milipuko pamoja na kipindupindu. Lakini pia wito wangu kwa vijana kwamba tutumie fursa ambazo kwamba zipo katika shehia zetu ama katika mitaa yetu kwa kuchukua hizi taka na kuzibadilisha kwa malighafi nyingine na kuweza kujipatia kipato badala ya kukaa tu mitaani tukaanza kuzurura na kuweza kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tutumie fursa hizi ili tuone kwamba tunapata kipato kilichokuwa kitaweza kutupatia na kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Asante, nashukuru.
Asante.
Habari yako?
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Marhaba.
Walio wengi wanataka kujua ni sheha wa shehia gani pamoja na jina lako kwa ukamilifu.
Inshallah. Mimi naitwa Ramadhani Abdalla Rajab, sheha wa shehia ya Mnarani.
Leo kumefanyika mkutano wa afya ya jamii ambayo wamezungumzia masuala zima ya maradhi ya kipindupindu ambayo mwezi wa tatu na miezi inaendelea tutakutana na mvua ambazo zitakuwa kubwa. Je, kama wewe sheha wa hapa wa shehia ya Mnarani unawashauri nini katika jamii yako?
Kwanza nitoe shukurani kwa ujio wa watu wa afya kutoka manispaa. Ni jambo ambalo limekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu si jambo ambalo labda tunasema kama tumefanyiwa surprise, ni jambo ambalo linahitajika kila baada ya muda watu kukumbushana. Niseme kwa wananchi wangu au nikiri kwamba hii hali ya uchafu ipo, maana watu wameona, ndio maana wakaja. Hali ya uchafu ipo na ya kukithiri, na ndio maana wao wamekuja kutoa elimu. Basi kwa upande wa wananchi wangu niwatake kufuata kwanza yale yaliyozungumzwa, kutekeleza yale walioagizwa na kufanikisha yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo kwa wananchi wangu ningeomba sana kuichukua fursa hii na kauli zile zilizozungumzwa ili kwenda kutekeleza yale ambayo yametakiwa tu.
Je, ni kitu gani ambacho unaona kinasababisha kubwa kwa shehia yako hii ya Mnarani ikawa watu wanakuwa ni wachafu au mazingira yanakuwa ni machafu sana?
Kwanza niseme watu wangu si wachafu, mazingira ni machafu. Kwa maana hiyo, kwanza moja linasababishwa, niseme mfano kama zoni hii niliyoitolea mfano, ni zoni ambayo ina michirizi mingi ya maji original yake. Lakini sasa uzuri wa michirizi kama hii, inatakiwa wananchi kwanza nao washajiishwe kujenga mitaro. Wako ambao wanajitahidi sana kwa 100% wanajenga mitaro kwa kutumia nguvu zao, na inapendeza ile mitaro inapitisha maji, lakini kuna wachache ambao bado si waelewa. Kwa maana hiyo, kutokana na hiyo kadhia ya michirizi ya maji, zoni hii inakuwa chafu zaidi. Lakini ukiachia mbali michirizi, si peke yake, kuna na masuala ambayo ya takataka, kutokana na ukosefu wa usafirishaji wa taka kupitia labda magari kutoka manispaa yetu, upungufu wa magari nao unachangia sana kulundikana kwa taka au kusambaa kwa taka zilizokuwa hazina pahala maalum pa kupelekwa. Wanaochukua vijana wa mitaani wanachukua huku wanaweka huku. Lengo sio kuchukua usafi uondoshe kwa huyu ukatupe kwa yule. Ule uchafu unakuwa ndio unazidi na unaongezeka.
Kwa kumalizia, labda unawaambia nini hawa watu ambao wamekaa na huu ubishi wa kwa mazingira yao hawaweki vizuri?
Kwanza hakuna kitu ambacho ninavyofikiria mie. Nasema inawezekana kitu ukawa hujui, lakini unapoelimishwa basi ujue, na ule ukanaji unaoitwa ukanaji, kukana, basi ifike pahali ukishajua uondoshe kukana, ulete kukiri na kutekeleza. Mimi wito wangu ndio huo, wasiendelee kuwa wagumu wa kukaidi, sasa wawe walaini wa kukubali.
Haya, nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.